Kuitumia kwamba kuichangamkia, au bado kuna changamoto ya kwamba tuendelee kutangaza tu wawekezaji wa hapa na mambo mengine kama hayo? Hebu tuone huko kwanza.
Asante. Kwanza nikwambie maeneo haya hatukuyatenga kwa ajili ya wawekezaji wa nje.
Okay.
Kila mwenye nia na uwezo wa kuwekeza ende akawekeze.
Ndiyo.
Takwambia eneo la Chamanangwe, mwekezaji mmoja nafikiri wa kwanza aliyewekeza pale ni mzawa.
Okay.
Pemba sasa hivi kuna kiwanda kikubwa cha uzalishaji wa maji na vinywaji baridi kinaenda kufunguliwa karibuni.
Okay.
Na aliyewekeza pale ni mzawa, sio mgeni.
Ndiyo.
Sijui umenielewa vizuri. Hapa Unguja tunacho kiwanda kinachotengeneza plumbing products, hizi bomba za maji.
Ndiyo.
Aliyewekeza ni mzawa. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo hatusemi hapa hicho kiwanda kinachotengeneza cable za nyaya za umeme na nini, aliyewekeza pale ni Mtanzania.
Ndio.
Kwa hiyo haya hatusubiri wawekezaji kutoka nje. Kila mwenye uwezo, kila mwenye nia ya kuwekeza tunamkaribisha.
Okay.
Na tena kwa wawekezaji wa ndani nafikiri kwa mamlaka zetu pale wana incentive zile wanaita vivutio vizuri zaidi, tahafifu nyingi kuliko wawekezaji wa nje. Kwa hiyo tunawashajihisha na tunawa encourage. Zanzibar hii sasa hivi nyote mnafahamu kwamba ndugu yetu mifuko hii ambayo ni bidhaa inayotumika kwa kiasi kikubwa sana. Turki amewekeza, Vigo amewekeza kiwanda kikubwa pale mifuko. Kwa hiyo kwa sababu ni bidhaa inayotumika sana, si ndio? Hakuna mtu asotumia mfuko kwa siku hapa Kwa hiyo mwekezaji ni mzawa.
Kabisa.
Kwa hiyo hayo yapo na hayo yanafanyika.
Mimi Mheshimiwa Waziri, nije katika upande mmoja nipende kuwapongeza sana kipengele cha corona. Kikweli kwamba ile ilikuwa ni kipindi kizuri cha wafanyabiashara kupiga hela zaidi, tuseme hivyo. Wanasema kupiga mwingi, wengine wanasema hivyo. Kwa sababu wanajua kwamba kigezo kikubwa ni corona, acha niuze kwa bei ambayo mimi nataka mimi. Kwa hiyo nawapongeza katika sekta hiyo, katika upande huu ambao mmeweza kusimamia bei na bidhaa, baadhi ya bidhaa zilikuwa bei zile zile, corona ipo lakini bado bei ilikuwa ni ile ile tu. Sasa mimi shida yangu moja tu katika kufahamu kwamba serikali mna mikakati gani katika kuweza kulinda soko la ndani. Sasa kwa sababu uzingatia kuna changamoto nyingine, utakuta kuna baadhi ya bidhaa mheshimiwa, kwamba zikitoka nje zikija hapa gharama yake nafuu kuliko bidhaa ambazo ziko hapa nyumbani. Kwa mfano kule tukizungumzia, kwa sababu najua ni waziri wa biashara, lakini mtakuwa mna ule urafiki kidogo na watu wa jamhuri kule. Kuna kipindi moja kuna mbunge Kesi alizungumzia kwamba sukari Zanzibar bei rahisi, lakini bara sukari bei kubwa, na uzingatia sukari kubwa ambayo nyingine inatokea nje ya nchi. Sasa hii changamoto ipo. Kwa kipindi fulani saruji ilikuwa bei juu za hapa nyumbani ambazo zinazalishwa, lakini saruji kutoka nje ilikuwa gharama iko nafuu. Sasa leo tunamwambiaje mwananchi anunue bidhaa za nyumbani wakati bidhaa za nyumbani gharama zake zinakuwa ziko juu kuliko bidhaa ambazo zinatoka nje?
Sawa sawa, ni swali zuri, nakushukuru sana Omari kwa swali hilo. Tazungumza kwa mfano sukari. Unajua sisi tunacho kiwanda cha sukari hapa cha Mahonda na wanazalisha sukari, lakini uwezo wake wa kuzalisha against mahitaji ya sukari ya Zanzibar, uwezo wake ni mdogo. Kwa maana yeye anazalisha pale kama tani 4,000, 4,000, 6,000 mpaka 8,000 nafikiri anafika, au 4,000 sana sana 4,000. Mahitaji ya Zanzibar ya sukari ni tani almost 26,000.
Kubwa sana.
Si unaelewa sije?
Kama mbili mara tatu mara nne huko.
4,000 mpaka 26.
Mara nne yake.
Sawa. Kwa hiyo hata kama unataka yule azalishe, umlinde. Sasa unamlinda mwekezaji, wananchi unawafanyaje? Yaani sote hapa tukang'ang'anie sukari ya Mahonda shilingi tani 4,000, maanake kila mmoja atumie kijiko kimoja kwa mwezi cha sukari. Kwa hiyo lazima tuwashajiishe wengine waje. Lakini la pili ambalo pengine wananchi hawa wanatakiwa waelewe, yapo mataifa makubwa huko kwenye viwanda hivi vya sukari. Hii sukari unayoiona hii sio main product. Yaani watu wanatengeneza sukari ni by product.
Ndio.
Sijui mnanielewa nikisema hiyo? Yaani kuna mataifa sukari hii ni by product. Kwa wao vile viwanda kubwa wanachojali ni kutengeneza ile spirit na ethanol inayotokana na miwa ile.
Ndio.
Ile ndo product kubwa.
Sawa sawa.
Sukari ni by product. Ndio maana inakuwa Rahisi.
Rahisi sana.
Lakini wenzetu pia inakuwa rahisi kwa sababu wao uzalishaji wao ni mkubwa, ndio maana inakuwa bei kubwa. Hapa operation cost bado ni kubwa, yaani lazima tuseme ukweli.
Sawa sawa.
Ndio maana unakuta yeye anauza ni hesabu ndogo sana ya kibiashara.
Sawa sawa.
Operation cost, gharama za uendeshaji, na gharama za uendeshaji zinachangiwa na mambo mengi sana.
Sawa sawa.
Kuna swala la bei ya umeme, ushanielewa, mafuta, namna nani hii.
Mafuta, usambazaji.
Kwa hiyo gharama zile zinamfanya bei yake iwe kubwa. Kwa hiyo tuna namna ya kuwalinda. Moja kati ya tunawalinda sasa hivi kumlinda mwekezaji wa ndani ili asifunge kile kiwanda.
Sawa sawa.
Wale wanaoingiza sukari kutoka nje, sharti moja ili tumpe kibali cha kuingiza, lazima anunue sukari ya Mahonda.
Ndiyo.
Ah, okay.
Okay.
Hiyo ni sharti tumelieka.
Moja hiyo. Safi sana hiyo.
Lengo ni kumlinda, kwa sababu tusipomwekea hivyo hataweza, ile sukari haitaweza kununuliwa, kwa sababu watu wataingiza sukari lakini wata nani hii. Kwa hiyo hiyo ni nani moja. Kwa hiyo nasema lakini solution ni nini? Solution sio kuendelea kumlinda hivyo. Solution ni kuwaalika wawekezaji wengi zaidi, waje wazalishe zaidi, sukari iwe nyingi zaidi.
Ndio, ndio.
Tukishafika mahali tunasema bwana, sukari inayozalishwa ndani inajitosheleza. Tuambia nchi yote ndivyo ilivyo. Yaani unajua ukishafika mahali unazalisha bidhaa ambayo yenyewe unajitosheleza, wanasema you encourage exportation, you discourage importation.
Ndiyo.
Sawa sawa.
Unachajihisha uzalishe uuze nje, lakini unakatisha tamaa watu wasilete bidhaa ndani.
Ndio.
Ndio hiyo trade balance wanaita.
Okay, sawa sawa.
Na nchi ukiona kwamba inapeleka nje bidhaa nyingi zaidi kuliko bidhaa inazoingiza, maanake nchi hiyo ndio inaendelea vizuri.
Okay.
Na hiyo wala hai ni
Lakini kisheria pale inaruhusiwa kwamba nchi ikapiga marufuku, maana kuanzia leo bidhaa za sukari zisije hapa. Kwa sababu si hiyo inaruhusiwa kibiashara.
Inaweza. Inawezekana kabisa.
Haiwezi kuleta uhasama kwamba mbona Tanzania Zanzibar inakataza.
Hapana, hapana. Inawezekana ikiwa unajua katika mikataba hii ya kimataifa tunayofunga unaweza kuwa na reservations ya baadhi ya bidhaa. Unasema hii mimi nafungulia, hii sifungulii, hii najitosheleza, hii sijitosheleza. Au unaweza ukaweka limit tu kwamba mimi sukari ninayoruhusu, kwa mfano bara wameweka limit, sukari inayoruhusiwa kuingia isizidi tani hii, ili ufill gap ya ile, unachukua ile inayozalishwa ndani, unasema kwa sababu huwezi kuwa na sukari ambayo kwako unazalisha tani 100,000 kwa mfano, mahitaji ya watu wako ni tani 120,000, alafu wewe ukaruhusu tani 200,000 ziingie, huyu wa ndani hizi sukari atauza wapi?
Sawa sawa. Shida hiyo.
Sio, unaelewa? Na hiyo ni hesabu kama vile ambavyo wewe una fedha. Wanasema ukiwa na fedha, ukiona katika grafu yako zinazoingia kidogo na zinazotoka ni nyingi, maana wewe ni maskini tu.
Ndiyo.
Sawa sawa.
Sijui unaelewa vizuri.
Ndiyo.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo ndio wala haihitaji science kubwa kuelewa hiyo.
Okay.
Sawa sawa.